Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Na hatua gani zinachukuliwa?
Tuzungumzie mchezo wa leo kwanza. Mnyama ameshinda mabao 2-1. Joshua Mutale Budo amekuwa anaimbwa sana. Kwako kweli Mutale huyu ndio alikuwa anahitajika Simba?
Of course mimi binafsi niache kupepesa macho wala kusema maneno mengine. Kwenye nyeupe tuweke nyeupe, nyeusi nyeusi, mchanganyiko wa rangi tuweke mchanganyiko. Umenielewa? Kwamba of course kwa 3 games ambazo nimemwangalia Joshua Mutale Budo ameonyesha kiwango kikubwa na mpaka leo mimi naona kabisa ame deserve kuwa man of the match. Na hii tuzo sio kwamba inaenda kwa bahati mbaya. Juhudi zake zinaonekana ndani ya uwanja. Hebu angalia contribution yake ambayo ameifanya leo. Alivyopika ile goli la kwanza. Umenielewa? Ile goli la kwanza bila jitihada za Joshua Mutale, sidhani kama Mukwala kama angeweza kufanikiwa kufunga goli. Kwa hiyo mimi sikatai kiwango alichokionyesha Joshua Mutale is wow. Na anamestahili kupewa hiyo tuzo.
Joshua Mutale kiwango amekionyesha, naomba urudie.
Yes, wow.
Just
Wow. Yeah.
Bana, kulikuwa na kelele nyingi sana kuhusiana na Joshua Mutale. Yes. Kwa namna ambavyo unamuona kweli Mutale, kuna namna pressure ilikuwa imemwandama kwa upande wake.
Ni sahihi, lakini pressure kubwa ilikuwa upande wa mashabiki. Walishamkatia tamaa. Usimkatie mtu tamaa mapema. Usimkatie tamaa mtu mapema. Kwamba mpaka sasa hivi umemuona. Leo ameweza kuonyesha kiwango cha juu sana kuliko mchezaji yeyote. Na namba ambazo ameziofa kwenye huu mchezo wa leo, sidhani kama kuna mchezaji yeyote anaweza kafikia ile namba. Umenielewa? Kwa hiyo mimi nachoamini kwamba Fadlu Davids bado alikuwa anakaa naye kumwandaa kisaikolojia kwamba sitoke nje ya mchezo. Ipo siku atarudi kwenye mchezo na ataonekana kwa the best player. That's why today ameonyesha kwamba yeye the best player. Lakini sipongezi matokeo ambayo mtani wangu ameyapata. Umenielewa? Mimi nipo nasimama na Joshua Mutale ambaye ameonyesha kiwango bora. Hata mimi amenishawishi kwamba Joshua Mutale yule ambayo tulikuwa tunamuona pale na pale Zambia, ndo huyu sasa ameanza kurudi.
Kwako wewe Joshua Mutale
Amenivutia. Amenivutia, tusiseme uongo. Ila performance ya timu, umenielewa, ya Simba bado iko chini. Sio wamepata matokeo ambayo kusema ni uwezo wa timu. Hii mipango ilikuwa nje ya uwanja. Ikishavunjwa kanuni, pointi 3 kupatikana ni rahisi.
Dese Mukwala magoli 2 kambani. Kwako Dese Mukwala amekuwa ni mchezaji wa aina gani mpaka hivi sasa?
Of course anaonyesha kwamba ni namna gani anastahili kuchezea nambari 9 na ni striker ambaye kwamba anapigania namba ndani ya klabu, lakini ndani ya kuonyesha kwenye ligi yetu yeye ni bora pia. Kwa sababu yupo tayari kwenye mbio za ufungaji bora. Ukitazama mtu wa kwanza na goli 15 ambaye si namba 9 halisia, tunazungumzia ni namba 10, lakini pia ukiangalia mtu wa pili ambaye anakufuata kwa ufungaji bora anatoka Yanga ambaye ni Clement Mzize, lakini sio namba 9 halisia, ni nambari 11 kiuhalisia ambao namba anaicheza. Lakini ukija kuangalia kwenye nafasi ya namba 9 yenyewe ukimwangalia ni mchezaji ambaye kutoka Yanga ambaye ni mwenye goli 12, tukimzungumzia Prince Dube. Prince Dube. Umenielewa, namba 9 asilia ya Yanga ambayo tunamtegemea. Prince Dube ameweza kuscore goli 12, lakini pia ukimwangalia upande wa Simba ambayo namba 9 asilia tunapata watu wawili, ni Ateba pamoja na Mukwala. Mukwala ukiangalia kwenye goli zake ambazo ameweza kuscore, sidhani kama ana penalty kama kwa kumbukumbu zangu.
Hii kwako ni tafsiri gani?
Yes, ameonyesha kwamba yeye ni striker mzuri na anastahili kuwepo kwenye klabu ya Simba. Yes.
Kwako una Mukwala na Prince Dube.
Mukwala?
Na Prince Dube.
Wewe nitaondoka na Prince Dube. Namba ya Prince Dube blaza inaongea. Umenielewa? Tazama uwezo alivyotengeneza assist, lakini pia alivyoweza kuscore goal, lakini hebu mtazame Prince Dube Mpumelelo the way anavyokuwa anakuja kusaidia timu pindi ambapo inakuwa inashambuliwa. Lakini utofauti wa Dese Mukwala, yeye amekuwa anajitengeneza kwenye nafasi ya ufungaji, anasaidia timu kwenye hatua ya ufungaji, lakini hawezi kumkuta kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo utofauti wa Dese Mukwala na Prince Dube ndio wapo ambapo nakuja kuonekana.
Bana Uchebe, Simba Samia Suluhu Hassan na kiujumla serikali nzima ilitoa ndege mnyama Simba kwa niaba ya sapoti mchezo wao wa fainali dhidi ya RS Berkane kule Morocco. Ajabu na cha kusikitisha ni kwamba mashabiki wa Simba tena wameachwa Dar es Salaam, sio kwenda kuisapoti timu yao. Hiyo mashabiki wa Simba kuachwa Dar es Salaam kwako unaizungumziaje?
Of course mimi inaniumiza sana, inaniumiza na inaendelea kuniumiza, na nitaendelea kuongea na viongozi wa Simba kwenye hili, wanawakosea mashabiki wao. Simba mpaka for this time kwa East Africa imebaki peke yake.
Kwenye haya mashindano. Lakini pia kitu kikubwa zaidi wa Tanzania ambacho tunakipata ni ofa au extra bonus kutoka kwa Simba kuja kulishuhudia kombe la Kafu pale Benjamin Mkapa. Fainali ya pili nikimaanisha inapigwa pale Benjamin Mkapa. Kama inapigwa Benjamin Mkapa, fainali ya pili ambayo tarehe 25 tunaenda kulishuhudia kombe letu kwa kombe la Kafu macho ya nyama. Umenielewa Tofa?
Uchebe, naomba urudie kwanza hapo. Mnaenda kulishuhudia kombe letu lizungumzia.
Kwa macho ya nyama. Yes, yes. Samahani, ulimi ulikuwa umeteleza bwana. Kombe la Kafu. Umenielewa, kwa mara ya kwanza tunalienda kuliona pale Benjamin Mkapa na likiwa limesababishwa na nani? Na mnyama Simba. Mimi siseme uongo. Umenielewa? Lakini kitu ambacho kinaniumiza, why viongozi wanakuwa mbali na mashabiki wao? Why viongozi wanakuwa mbali na mashabiki wao? Kwa mfano, mimi naweza nikataja baadhi ya watu ambao wana influence kubwa na baadhi ya mashabiki wengine wanatamani hata wangekuwa wamewaona pale Morocco wangeweza kuwa na furaha zaidi vile ambavyo walikuwa wanategemea. Kwa mfano, tuna Agi Simba, tuna K Mziwanda, tuna Mzalamo, tuna GB64, tukiangalia kuna Mandala Simba, kuna Mustafa Likuti aka ambao mzee wa ubaya ubwela ambaye anajichora, anatembea kifua wazi, hajali madhara kiasi gani anaweza kayapata, lakini ameamua kupigania nembo ya klabu na namna gani aiwakilishe vizuri. Lakini leo hii inakuja ofa ya mama, ameitoa ndege kupeleka South Africa, pale Morocco kwa ajili iweze kubeba mashabiki waende kule. Watu wanajiuliza, mashabiki wa Simba wapo zaidi ya milioni 2. Let's say kwa mfano zaidi ya milioni 2. Unapelekaje mashabiki wote zaidi ya milioni 2 kule South Africa, pale Morocco? Umenielewa? Sasa swali lipo hivi, huwezi ukapeleka mashabiki wote, lakini tengeneza mfumo rafiki, baadhi ya mashabiki waweze kufanyaje kwenda. Kwa mfano wale au baadhi ya ma influencer ambao nimewataja wangeweza kusafiri na nini na timu ili kuwapa morali zaidi. Tunajua wote timu inapokuwa kwenye sehemu ambao wapo tuseme Waarabu sana. Kwa mfano Waarabu kutoka Morocco, ushangiliaji wao unakuwa ni tofauti, lakini wanapopata wale wachezaji kuona nguvu ya mashabiki ambao wamesafiri na timu kutoka Tanzania kwenda Morocco, wanakuwa na morali mara mbili. Uwezekano ingeweza kuleta chachu pale Morocco, Simba hata kutengeneza sare au kama inakuwa imepoteza basi inaweza kapoteza kwa wastani hata wa goli moja. Lakini inapokuwa inakosa support kutoka kwa mashabiki inaweza ikapelekea temba ya mchezo kushuka zaidi na wakapoteza kwa kiwango kikubwa. Sasa mimi nataka niseme viongozi wa Simba wajitahidi kuwa wabunifu. Kwa nini nasema wajitahidi kuwa wabunifu? Waige mfano viongozi wa Simba wa Yanga ambao wanavyokuwa kwenye masuala ya michuano ya kimataifa, wana organize vipi? Wanajaribu kutafuta support kutoka sehemu tofauti tofauti, vyanzo vya mapato nikimaanisha. Kwa mfano, wangeweza kuorganize na watu wa mabenki, wakajaribu kuambia kwamba sisi tunapeleka timu pale Morocco. Hii ni fursa kwako kama benki. Unaweza ukatupatia t-shirt, mashabiki wetu wakavaa na akaenda kupeperusha bendera na kuitangaza vizuri biashara yako ya benki, umenielewa? Na mwisho wa siku wewe ukapata kunufaika, lakini na sisi tukapata kunufaika. Kwa hiyo wewe utakavyoweza kutusaidia hata kusafirisha mashabiki 20 au 30 waende kusupport timu yao. Sidhani kama kuna benki ingeweza kukataa.
Uchebe, tuweke nukta kwa
Uwezo wa kuirudisha tarehe 8 ikarudi.
Tarehe 8 si mmetukimbia.
Ngoja sikiliza. Hebu tuambie tarehe 8 aliyekimbia ni nani?
Tarehe 8 wewe kikanuni, ngoja nimalize kuongea.
Ngoja, aliyekimbia ni nani?
Kikanuni umenizuia. Sawa? Ndio maana mimi
Hapo hapo naomba nikuulize. Ukizuiliwa kutokufanya mazoezi yako ya mwisho, inakuruhusu kwamba usicheze mechi?
nafuata kanuni.
Ngoja, inakuruhusu hiyo hiyo kanuni. Umenielewa? Inakuruhusu kutokucheza mechi?
Sasa kanuni inasemaje nikuulize wewe?
Kanuni inakwambia hivi ya 17 kifungu kidogo 45 kwamba timu mgeni ana uhuru wa kufanya mazoezi siku moja, angalau siku moja muda husika wa mchezo.
Sasa kwa nini mmetuzuia?
Ngoja taratibu. Lakini kifungu kidogo hicho cha 17 pia kinakwambia usipofanya mazoezi yako ya mwisho haikunyimi au haimaanishi kuto kucheza mechi au kuahirishwa kwa mechi. Nani aliandika barua kusema haleti timu?
Sasa ngoja ni sawa, haya, ngoja nikwambie.
Mtu wa kwanza kuandika barua.
Ngoja nikwambie. Wewe unasema yote nimekubali.
Umekubali.
Sasa wewe umepinga TFF, umeipinga na bodi ya ligi umeipinga.
Yes, nimeipinga.
Ukaenda kasi.
Ndio.
Kasi wamekuamuru nini?
Kasi sikupeleka kesi. Nataka nikwambie.
Jibu swala, usiongee maneno mengi.
Nimeambiwa nirudi nikae na bodi ya ligi na TFF.
Jibu swala moja. Sasa ulichofanya nini?
Nilichofanya nini? Nilikuwa nimefaili, nilikuwa kutoa taarifa kwamba huku kuna madudu.
Ulichofanikiwa nini? Sasa si hapo tarehe imeshapangwa.
Yes.
Sasa mimi nakwambia hivi, Wewe kama unaona bado huu muda haukutoshelezi kucheza na sisi, sisi tuombe, tuko tayari kukupa muda bado, ili mimi nakutaka.
Sikiliza. Sikiliza. Kama wewe ulivyoomba tarehe 8. Tarehe 8 si uliomba kwamba bado.
Ya tarehe 8 amepita.
Ngoja.
Sasa hivi tarehe 15 tunaongelea.
Sikiliza, tunaweza ngoja.
Umesikia? Sasa hivi tunaongelea tarehe 15.
Ndio. Tarehe 15.
Sasa wewe kama tarehe 15
Aya, nikuulize, naomba nikuulize. Una uhakika tarehe 15 utaleta timu?
kama usipoleta ndio hivyo.
Una uhakika utaleta timu?
Kama usipoleta umenikimbia.
Sawa, ngoja mimi, ngoja sikiliza, mimi si timu mwenyeji.
Tena mara pili umenikimbia. Wewe kama usipoleta timu
Mimi si ndo nakukaribisha wewe. Una uhakika tarehe 15 upo tayari kuleta timu?
na ndo mimi naleta timu.
Ngoja kwa.
Mimi hata sasa hivi nakutaka.
Aya, kwa nini nyuma ulikimbia?
Mimi sasa hivi nakutaka.
Ngoja. Kwa nini nyuma ulikimbia?
Nini? Mimi sijakimbia.
Ngoja, ulifanyaje?
Mimi nimefuata kanuni.
Ulifanyaje?
Mimi nimefuata kanuni.
Kanuni ipi ilikupa wewe kibali cha kutokuleta timu?
Sasa wewe tarehe si imepangwa. Tarehe si imepangwa.
Ngoja.
Tarehe si imepangwa. Sasa mimi nataka uje uwanjani.
Unakuja.
Utakuja uji.
Wewe unafuata kanuni matamko.
Wewe jibu swala langu. Utakuja uji.
Ngoja. Wewe sikiliza, wewe unataka nije?
Wewe jibu. Mimi nataka uje.
Unataka nije?
Mimi nakutaka hata sasa hivi.
Haya, okay fine, sikiliza. So nataka mimi Yanga nije, naleta timu yangu.
Leta.
Una timu ya kushindana na Yanga?
Leta alafu mkabe Mpanzu.
Ngoja, una timu?
Maana nini mmemkimbia Mpanzu? Sasa leta timu alafu mkabe Mpanzu.
Hebu nikwambie. Umesikia?
Mimi bana, sikiliza Uchebe sikiliza.
Ngoja taratibu, taratibu, taratibu.
Ngoja nikwambie, ubingwa tunachukulia kwako.
Unataka nimkabe?
Ubingwa tunachukulia kwako.
Umesikia? Mimi nataka nikwambie mzee wangu, umri wako umeenda, usiwe na pressure, umesikia? Sisi Yanga boli linatembea na linazungumza. Ukitaka uone, ngoja taratibu, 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 taratibu.
Boli gani? Una timu gani ya kutembeza boli? Una timu gani?
Ukitaka ujue ubora wa Mpanzu, ukitaka ujue ubora wa Mpanzu, njoo acheze na Yanga. Ukitaka ujue ubora wa Mpanzu, aje acheze na Yanga, ndio baadaye uje useme Mpanzu ni bora au sio bora. Yanga ni kipimo cha wachezaji cha vilabu vyovyote barani Afrika.
Nimekukubalia.
Kwa hiyo leta timu yako.
Ulichoongea umeongea ukweli. Sasa mimi nataka uje uwanjani.
Leta huyo Mpanzu. Mimi sina shida, nakuletea.
Yaani hiyo umeongea ukweli. Sasa mimi nakutaka uje uwanjani.
Nakuletea timu, nakuletea timu, si unataka timu?
Shida yangu ni hiyo tu.
Timu nakuletea.
Basi waambie mimi naomba mwandishi kwamba hao watu wawe na elimu. Unajua hao wamekosa elimu. Sasa hivi mimi nasema hivi, hao washabiki wao, wanachama wao wawe kitu kimoja, wakubali kwamba tunataka kuipeleka Yanga wacheze. Sawa bwana, na washawishi viongozi wao, kwa sababu watu ndio wanaharibia mipango viongozi wao. Viongozi wanataka wacheze mechi, lakini hao wakina Uchebe hao ndio wanataka wanatukimbia.
Viongozi wanataka mechi kwamba viongozi
Sasa mimi nashauri, umesikia ndugu yangu, kwamba washaurini kwa viongozi wenu kwamba ingizeni timu alafu tuone.
Hebu sikilizeni, sikilizeni. Sasa ipo hivi, tunataka msirudie ule utoto mliofanya mwanzo. Utoto mliofanya tarehe 8 hatuhitaji tena. Ngoja, ngoja, taratibu, taratibu, taratibu.
Nasema hivi, mkituzuia
Alikuzuia nani? Alikuzuia nani? Ngoja, ngoja.
niye ndio umetuzuia makomando zenu.
Tuletee, ngoja. Ndio maana sisi, hebu sikilizeni, ngoja tuambie kwa faida ya wadau wanaofuatilia mpira, sawa? Kupitia Sanga TV. Sisi wana Yanga hatuna ugomvi na Simba.
Alafu unajua mwandishi, hapo kitu kimoja ngoja.
Moja, ngoja tuongee. Ngoja niongee. Ngoja.
Kitu kimoja kinadhihirisha nini? Kwamba leo meneja wa uwanja ametimuliwa.
ametimuliwa. Hii ni tafsiri gani?
Hiyo ni yani, hiyo ni kitu wazi kwamba walifanya madudu yao.
Ngoja, ngoja niwaambie. Ngoja, ngoja, ngoja. Hebu sikilizeni, sikilizeni. Ngoja, ngoja, ngoja.
Hao watu wa madudu.
Hawa bwana, hivi nyinyi taarifa mnachukua wapi?
Kwa
Meneja wa uwanja hajatimuliwa.
nini?
Meneja wa uwanja sasa hivi amepandishwa cheo, ni meneja wa viwanja vyote Tanzania.
Oho.
Umenielewa?
Karudishwa wizarani.
Ngoja, sikiliza.
Karudishwa.
Ndio hivyo sasa, ni meneja wa viwanja vyote Tanzania. Umenielewa?
Hiyo mnadanganyana.
Katoka chini kwenda juu. Umenielewa? Katoka chini kwenda juu. Viwanja vyote sasa hivi Tanzania yeye ndio mkaguzi. Ndio anaye, ngoja, ndio maana nakwambia, ndio umesikia, ndio maana wanawaambia wewe sikiliza.
Hebu niletee. Wewe kama unasema hivi, hebu niletee uthibitisho huo.
Unapokuja hapa uje na data. Umenielewa?
Basi na wewe unaongea sio?
Ngoja.
Na wewe sio unaongea hivyo.
Ndio.
Basi niletee uthibitisho huo kwamba kapandishwa cheo. Wewe wacha bana.
Katoka chini kwenda, ngoja kwanza.
Acheni.
Ndio maana nataka niwaambie, umesikia?
Unajua mwandishi, mimi bana nasema hivi kwamba sisi sasa hivi tunataka kufungua chuo cha elimu kwa viongozi au viongozi wao mbumbumbu.
Shukrani, tuweke nukta kwa leo. Shukrani sana Uchebe, shukrani Mwini.
Yes, mimi lakini bado nataka nimpe elimu bwana hao Watanzania wote. Sisi Yanga hatuna ugomvi na Simba. Kwenye huu mgogoro ambao